Mpiga kura mmoja na karatasi 10. SEDECO tunajulikana, kitongoji tuko watu mia ngapi, lakini baada ya Mchina kukabwa kuna kura zimepitishwa zikaingia mpaka tunazuiliwa sisi kumpelekea chakula polisi. Hii ni haki? Mpiga kura na karatasi 6, mpiga kura mmoja wa CCM. Na sisi mtuache kwa kuwa eti mgombea ni mwanamke. Mbona Samia ni mwanamke? Kwa kweli hatujatendewa haki Chadema, tumeibiwa. Boksi tulilopiga kura siro. Hadi tukate rufaa, tupige uchaguzi upya. Kwa nini CCM na mawakala watatu wamewaleta wa TLP wakati hicho chama hatunacho Serengeti hapo Mugumu?
Matokeo ya uchaguzi yaliyokuwepo, jumla ya watu waliopiga kura ni 725. Kura zilizoharibika ni 8. Kura za chama cha UDP si cha Umanga, chama gani ulivyoongeza hapa? Kuna chama kimoja kina kura 14, kuna chama cha pili kina kura 12. Mimi nimepata kura 121. Chama cha Mapinduzi kimepata kura 574. Ukizijumlisha kura zote zinakuwa ni 729. Sasa uhalisia wa hapo, kura 125 zimepigwa, kura zilizopatikana kwa wagombea wote ni 729. Na kura zote zilizopigwa kwa ujumla zote ni 125 zilizopigwa kwenye daftari, lakini kwenye kuhesabu kura ni 129. Huu ni wizi mtupu. Chama cha Mapinduzi kimekosa sera, kimebaki ni kuwanyanyasa watu na kuiba kura. Zoezi lilikuwa sio zuri kuanzia asubuhi. Tumeingiza mawakala, wameingizwa mawakala ambao ni feki, hawakuwa hata na barua, lakini wamepokelewa na msimamizi, hawakuwa na utambulisho wa chama chochote, wamepokelewa na wamekuwa mawakala kwenye kituo. Mimi sita saini haya matokeo sababu matokeo yenyewe ni batili. Alafu cha kwanza, ambaye alikuwa amesimama kama wakala wangu, wamepanga mchezo, waliosimama wote mle ndani, wasimamizi, mawakala walikuwa watatu wa vyama vitatu, lakini wote ni wa chama kimoja cha Mapinduzi, wamejigawa kujisimamia kwenye vyama vingine kuwa kama vivuli, wamesimamia wakala. Wamepanga mpango, wamemchokoza, wameanza kumzongazonga wakala wangu, matokeo yake wamempiga, wamemuumiza, wamempeleka polisi. Yani sasa hivi anatoka polisi. Nimekuja kwenye kituo muda wa saa 6, masaa 3 mazima sikuwa na wakala kwenye kituo changu.
Zoezi lilivyokuwa linaendelea, kwanza tulianza kwa kuenguliwa enguliwa, tukajitahidi tukarudi kwa vitisho vikubwa vya watendaji. Baadaye wakati tunaendelea kupiga kura, tulivyopiga kura asubuhi, yani usiku, tuliapisha mawakala watatu. Kituo cha Chamoto kilikuwa na wakala, kilikuwa na sehemu tatu za kupigia kura, lakini hivyo vituo vilibadilishwa kwa mtendaji kikaenda kwa katibu tarafa, vilivyokuwa Chamoto vikaenda shule ya msingi Kambarage, na hivyo vituo hatukutaarifiwa hata kwa kiasi kidogo. Tumeamka asubuhi tunatafuta vituo viko wapi, tumefanya kazi ya kutafuta vituo. Baada ya kuvipata tukaendelea kupiga kura, lakini katika hali ya kuhesabu kura inaonekana wana CCM walikuwa na baroti zao ambazo wana CCM wanajua huyu ni mwana CCM, wanampa baroti kama 20, anaingia kupiga kura, wamemkinga. Kwa hiyo anapiga kura 20 mpaka 30. Sasa huu sio uchaguzi, mimi naona ni uchafuzi.
Mimi ni mgombea wa chama cha wananchi CUF, alafu pia ni mwenyekiti wa CUF wilaya. Tumekwenda na tumeweka wagombea wetu katika vitongoji ambavyo CCM walitukata vilivyobaki, lakini sasa vile vitongoji vilivyobaki tumebaki na stendi kuu, tumebaki na kata ya Mugumu. Lakini nawaambieni ndugu zangu wananchi, vile vitongoji ambavyo vimebaki, mimi hapa sasa hivi naenda polisi kutafuta PF3 kwa sababu nimepigwa na wakala wa CCM, nimepigwa kiti hapa.
Polisi wapo.
Polisi wapo, TAKUKURU wapo.
Tulikuwa tunafanya kampeni, wananchi waliitikia kwa mwitikio mkubwa.
Lakini kwa leo pia namshukuru Mungu kwa sababu nimeshinda pia kwa mara ya tatu, na mimi najua kwamba kimsingi huu ni uaminifu ambao kimsingi nilikuwa nimeuwekeza kwa wananchi wangu wa mtaa wa Sedeko. Najua bado wana ushirikiano na mimi. Wenzetu kimsingi nimeona kama wamesema kwamba hawajalizika na matokeo, lakini ndugu mwandishi, nimepata kura 570, yeye amepata kura 121. Sasa yeye kama anasema kwamba ameibiwa, mwisho wa siku basi anaweza akajitathmini pia, kwa sababu kwa kura 570 kwa kura 121 na tulikuwa zaidi ya vyama vinne, maana yake na wao wamesema kwamba basi uchaguzi ulikuwa ni sahihi, tofauti na fujo walizokuwa wanaleta. Namshukuru Mungu sana, na nitawapa ushirikiano watu wa Sedeko na nitawalipa maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Mikidadi Idi Mgonya. Nilikuwa nagombea kitongoji cha Stendi Mpya kata ya Mgumu. Kwanza nishukuru sana Mwenyezi Mungu na niwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa ujumla kwa kujitokeza siku ya leo kwa ajili ya kupiga kura. Kimsingi kituo chetu kilikuwa kizuri, kilikuwa kina bugdha na wote wamepiga kura 222, na mwenzangu amepata kura 54. Mimi nimeshinda kwa kura 222, lakini zimeharibika kura 34. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wana kitongoji wa Stendi Mpya kwa ushindi huu mkubwa sana. Na matarajio yangu makubwa ni kwamba nitajitahidi kushirikiana na wananchi katika kuleta maendeleo katika kitongoji chetu cha Stendi Mpya katika hiki kipindi cha miaka 5. Tunaamini tutaondoa changamoto zilizokuwa zimejitokeza kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na tunaahidi kipindi hiki tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaondosha changamoto si zote, lakini kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumejitahidi.
Tunafurahia uchaguzi wetu, tumempata kiongozi sahihi wa kutuongoza. Matarajio yetu sisi aendelee kuwafundisha vijana vizuri, maana kipindi anaingia madarakani vijana walikuwa wanavuta bangi, walikuwa wanacheza kamari. Amebadilisha vijana, watu walikuwa wanaibiwa hadi mpaka pochi, wanaibiwa simu. Amebadilisha sasa hivi hadi saa 8 za usiku watu wanatembea. Sisi tunashukuru Mungu kwa kurudi madarakani. Najua atayafanya mengi na ataendelea kubadilisha kitongoji chetu.
Leo tuna furaha kubwa sana tarehe 27 mwezi wa 11 ambayo ilikuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maana ya wenyeviti wa vitongoji. Kata ya Mugumu ina jumla ya vitongoji vinne. Vitongoji vyote tumeshinda kwa kishindo, na baada ya kupata matokeo mazuri haya sasa tunaenda kutumikia wananchi kama ilivyo ada yetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na tunavyoelekezwa na viongozi wa juu akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Wananchi sasa wategemee kupata huduma iliyo bora, huduma ambayo haina usumbufu kama tulivyozoea Chama cha Mapinduzi kutoa huduma nzuri kwao. Sisi hatuna mengi, ushindi kwetu ni wa kishindo, na kama unavyoona kitongoji cha Sedeko tumepata kura nyingi, kura 570, wapinzani wetu wamepata kura chini zaidi ya chini ya 120. Lakini ukiangalia kule kitongoji cha Stendi Mpya, CCM Chama cha Mapinduzi kimepata kura 222, mpinzani amepata kura 54. Ukiangalia kitongoji cha MCU, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kura 636, mpinzani wetu amepata kura 215. Mchuano ulikuwa mkali, lakini kwa sababu ya utekelezaji mzuri wa ilani kwenye kitongoji kile, ndio maana unaona wananchi wametuamini na kukirejesha tena ndani ya mikono ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia kile kitongoji cha kule National, Chama cha Mapinduzi tumepata kura 704 na Chadema wamepata kura 104. Hiyo yote ni mambo mazuri yaliyofanyika kwenye kitongoji kile, na sasa tunakwenda kuwahudumia wananchi bila kubagua chama, vyama vyote tutawahudumia kwa usawa ili tutengeneze matokeo mazuri kwenye uchaguzi mkuu ujao. Asanteni sana.